Bwana, kamwe watu hawatokuja kugundua ni kwa kiasi gani ulikuwa unaendesha gari kwa tabu kwa ajili yao kipindi ambapo wapo kwenye gari hadi pale ambapo utakuja kuipaki gari hiyo. Waendesha magari wamenielewa. Hujambo na karibu, hii ni VOT Media. Karibu kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo. Niko na MD6 Mtakatifu, tutakupitisha kunako kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma za magazeti ya Kiswahili ya Tanzania siku ya hii leo. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, na moja kwa moja tuanze na gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi, habari kubwa siku ya hii leo inaandikwa ni ripoti yenye tamu na chungu. Hii ni ripoti ya CAG. Iko vipi? Kamata gazeti la Mwananchi asubuhi ya hii leo ili uweze kudurusu kwa kina zaidi. Uchaguzi 2024 2025 hautakuwa rahisi kwa CCM. Habari hii ipo kunako ukurasa wa 17 gazeti ya Mwananchi asubuhi ya hii leo. Mafuriko yafunga shule 20, madaraja yaharibika. Habari hii utaikuta kunako ukurasa wa 18 gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo. Sheria mahakama yatupilia mbali rufani dhidi ya Pauline Gekul. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 17 gazeti Mwananchi. Makamba ataja matarajio ziara ya Samia Uturuki. Habari hii utaikuta vyema pia kunako ukurasa wa 7 gazeti Mwananchi. ACT Wazalendo kubadili bendera nembo yake. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5. ACT Wazalendo wanataka kubadili nembo ya bendera yao. Kazi hii pia inafanyika hapa VOT. Ukija hapa tunaweza tukabadilisha nembo ama logo yako ambayo ulikuwa ukiitumia kila siku ukaiupdate na kuwa mpya zaidi. Karibu hapa VOT ukutane na wataalamu akina Comic Cliff pamoja na MD6 Mtakatifu. Nikiachana na gazeti hilo nikamate gazeti Majira. Gazeti Majira asubuhi ya hii leo linaandika Kinana, uchaguzi ujao utakuwa na ushindi ni wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu, ataka wana CCM wasibweteke, awavaa wanaobadili usiku mchana, awashukia madalali wa vyeo. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Ripoti ya CAG yazianika taasisi za serikali. Habari hii iko vipi? Kamata nakala yako ili upate kudurusu vyema kunako gazeti Majira asubuhi ya hii leo. TBS inavyotekeleza dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan uwekezaji pamoja na biashara. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 16 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. ACT kuadhimisha miaka 10 ya kuzaliwa kwake. Mpaka sasa ACT Wazalendo, chama hiki kinatimiza miaka 10. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Dr. Mpango atoa maelezo mazito. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 9 gazeti Majira. Israel, shambulizi la Iran halitotatiza operesheni ya Gaza. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 19. Naibu waziri apongeza utekelezaji wa miradi, lakini makala Samia ameendelea kutekeleza miradi ya JPM. Makala hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nikiachana na gazeti Majira moja kwa moja nikamate gazeti Tanzania Leo. Gazeti Tanzania Leo asubuhi hii leo linaandika Samia awezesha TBS kukusanya bilioni 237, yatenga milioni 250 kila mwaka kwa leseni za wajasiriamali. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Tasafu miaka 60 ya muungano imekuwa na manufaa makubwa. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Asilimia 75 ya wanaougua kifua kikuu hupona. Dr. Mabele amebainisha hayo kunako ukurasa wa pili gazeti Tanzania Leo. Asilimia 75 ya wanaougua kifua kikuu hupona. Hayo yamebainishwa vyema kunako gazeti hili. Kamata nakala yako ili upate kudurusu vyema gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Nikiachana na habari hiyo, Kinana awataka CCM wasibweteke kamwe. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 3. Asema uchaguzi serikali za mitaa utakuwa wa ushindi. Nikiachana na gazeti hili nikamate gazeti jingine, gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge. Gazeti wa Machinga Asubuhi ya hii leo lenyewe linaandika habari kubwa, lugha za kimahakama kuwafikia wanyonge. Majaliwa asema mahakama zaanza kutumia mfumo wa kutafsiri lugha za Kiingereza na Kiswahili. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili, ikiwa ni kuweza kuwawezesha wananchi kuelewa mwenendo mzima wa mashauri mahakamani. Lakini Dr. Mpango aziagiza halmashauri nchini kulinda maendeleo ya bustani za kijani. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge. Kapinga ampongeza Rais Samia kwa kasi ya utekelezaji wa miradi. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo. Kinana awatolea uvivu mamluki CCM Loria, lakini asema chama hakitokubali watu wavae nguo za kijani mchana halafu baadaye unabadilika unakuwa wa rangi nyingine. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili ya gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo. TBS yafanikiwa kukagua bidhaa kwa asilimia 99 ndani ya kipindi cha miaka 3. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti wa Machinga. Nikiachana na gazeti wa Machinga, nikamate gazeti Tanzania Yetu. Gazeti Tanzania Yetu, furaha ya Watanzania, habari kubwa siku ya hii leo ikiandikwa kwa wino mweusi Majaliwa bilioni 743.7 zatolewa kwa wanufaika milioni 6. Asema lengo ni kuhakikisha makundi haya yanashiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi za ndani. Atoa hoja ya kuhitimisha mjadala wa bajeti ya ofisi yake kwa mwaka 2024 2025 bungeni Dodoma jana. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Tanzania Yetu. Pinda awapa pole walioathirika na mafuriko. Habari hii pia utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Kufanya ziara mlimani leo na maoni ya waliotokewa na mafuriko utayakuta humu pia kunako gazeti hili. Serikali kupitia TBS hutenga zaidi ya milioni 250 kuhudumia wajasiriamali. Habari hiyo utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. Je, wajasiriamali wanajua kwamba TBS yenyewe inatenga milioni 250? Habari hii ikoje? Kamata nakala yako ya gazeti Tanzania Yetu. Nikiachana na gazeti Tanzania Yetu, ni kamate gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti Nipashe asubuhi hii leo inaandika ripoti ya CAG, ulaji bado upo. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 19. Nchimbi kukipeleka kikosi kwa rais. Kinana, uchaguzi hautakuwa rahisi. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 5 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Masauni aonya wanaotumia mitandao ya kijamii vibaya. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Watu wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii vibaya kukashfu viongozi, kuwatukana na vitu kadha wa kadhalika, tafulani zikiendelea huko mitandaoni, haswa katika mitandao ya Instagram, Twitter pamoja na mitandao ya mingine kama vile Thread na mingineyo mingi. Lakini TBS yahadharisha unywaji pombe bila kipimo. Unatakiwa unywe pombe kwa kipimo. Habari utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4. ACT Wazalendo yalia na serikali mambo matatu. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 19 gazeti Nipashe. Nikiachana na gazeti Nipashe, nikamate gazeti Zanzibar Leo. Gazeti Zanzibar Leo asubuhi hii leo, habari kubwa inaandikwa Dr. Mwinyi kufungua kongamano la wadhibiti hesabu za serikali. Ni wa nchi 16 wanachama wa SADC kusini mwa Sahara. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. CCM tusibweteke, uchaguzi huu una ushindani mkubwa, ameyasema hayo Kinana. Washiriki wairai Israel ijizuie kulipa kisasi. Habari hii utaikuta vyema kunako gazeti Zanzibar Leo. Kamata nakala yako kwa shilingi 500 pekee ili upate kudurusu kwa undani kile ambacho kimeandikwa. Dr. Samia kuanza ziara ya Uturuki kesho. Kichere Ataja deni taasisi za umma. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Ni mwendelezo wa habari za mhesabu mkuu wa serikali. Lakini gazeti Habari Leo asubuhi ya hii leo linaendelea na habari za mhesabu mkuu ambapo linaanza kwa kuandika CAG aja na mambo 10 kufikia malengo mpango wa maendeleo. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa tatu. Malisela waasisi walitaka Tanzania ya serikali moja. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Samia atoa chakula tani 300 Rufiji. Habari hii pia utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Wananchi 39,000 wahitaji msaada Kibiti, 100 hawana makazi athari ya tope Mbeya. Majaliwa atoa maagizo athari za El Nino. Habari hii utaikuta vyema pia kunako ukurasa wa pili. Biteko Nape wasifu usikivu TBC. Lakini TBS ya kusanya bilioni 287 yatoa gawio bilioni 18. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili. Kwenda Uturuki kukuza biashara uwekezaji. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa saba gazeti Habari Leo, gwiji la habari hapa Tanzania. Nikiachana na gazeti Habari Leo, tugeukie sasa kunako habari za michezo na burudani, na moja kwa moja tuanze na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti ambalo lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa inaandikwa pointi tatu tata, lakini mafua hadi Diamond aliwahi kukodi cheni kwangu. Habari hii utaikuta pia kunako gazeti hili. Hisia zangu, hisia za Edo Kumwembe zipo kunako gazeti hili, lakini kamata nakala yako ili upate kudurusu hisia za Edo Kumwembe. Lazima upigwe. Lazima upigwe, habari hiyo imeandikwa hivyo hivyo. Lakini hadithi jana dume sehemu ya 8 ipo katika gazeti hili. Yanga wasema ni fainali ya ubingwa, makocha watabiri surprise kwa Mkapa. Habari hii utaikuta vyema kunako gazeti Mwanasport, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, ambalo lenyewe linasema kata kiu ya michezo na burudani. Asante sana mtazamaji kuungana nasi kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo tarehe 16 mwezi wa 4 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nilikuwa na MD6 mtakatifu wa bado wakatabahu wa ufakiri, tunayuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu. Ahlan wa sahlan, bye bye kwa sasa.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.